Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, tunaendelea na darasa zetu katika kitabu cha Riyadhus Salihina kilichoandikwa na Alimamu Nawawi, na leo tuko kwenye babu istihbabi tahsini sauti bilquran wa talabi alqiraati min husni sauti walistima'i laha au min hasani sauti. Imetiwa irabu hiyo hasani au husni? Haijatiwa. Mbora min hasani sauti iwe he na fatha na sini na fatha. Walistima'i laha. Babu istihbabi tahsini sauti bilquran, mlango wa kupendelea kuifanya vizuri sauti kwa Qur'ani. Sa Qur'ani uisome kwa sauti nzuri, inapendelewa. Isionekane kwamba itakuwa nyimbo itakuwa hivi. Hapana. Tahsini sauti, kuifanya vizuri sauti bilqur'ani, kwa Qur'ani. Kwa hivyo kila mtu akiwa na uwezo wa kuisoma Qur'ani kwa sauti nzuri atakuwa akafanya jambo bora. Kama hana uwezo, masuala mengine huoni kwamba hakuweza, lakini kama kaweza ni bora afanye. Wa talabil qiraati, na kutaka kusomwa min hasani sauti, kwa mtu mwenye sauti nzuri, asome yeye mwenye sauti nzuri, nyie mumsikilize. Walistima'i laha, unaona, kuisikiliza hicho kisomo. Istima'i laha ay lilqiraati, kukisikiliza hicho kisomo. Haijasemwa kwenye sala tu, mpaka nje ya sala. Na eneo lile linaondolewa ria, maana ndio unatakiwa mwenye sauti nzuri usome. Sasa mkisema itakuwa ria, itakuwa hivi, kila mtu ataogopa kusoma mwenye sauti nzuri. Sasa kama kafanya ria itakuwa yeye mwenyewe moyoni mwake, lakini hatuwezi kukaza sana kwamba wale wanajionyesha kuwa na sauti nzuri, tutawavunja moyo watu wasisome Qur'ani kwa sauti nzuri. Ria atajihukumu mwenyewe kwenye nafsi yake, yeye na Mungu wake, lakini aisome kwa sauti nzuri. Na akisalisha mtu asalishe kwa sauti nzuri kama anaweza. Na ndio maana baadhi ya wanazuoni wanapendelea kwamba hata imamu anayechaguliwa, imamu mkuu wa msikiti, basi awe na sauti nzuri angalau au ya wastani. Tena ikiwa hakuna wale wanaofuata sawa, wanaweza kuwa wenzangu na mie, lakini sauti nzuri katika Qur'ani ni jambo muhimu. Tumefahamiana vizuri hapo? Na kila ukiweza kuitengeneza ikawa sauti nzuri ni bora, iwe inakupa vile vile pumziko la roho na burudani. Babu istihbabi tahsini sauti, mlango wa kupendelea kuifanya vizuri sauti bil Qur'ani, kwa Qur'ani. Wa talabil qiraati, na kutaka kisomwe kisomo cha Qur'ani min hasani sauti, kwa mtu mwenye sauti nzuri. Walistima'i la, na kusikiliza hicho kisomo chenyewe. Wewe mwenzetu wa sauti nzuri, hebu soma tusikilize. Twende tuone katika hadithi. Hadithi ya kwanza kabisa ambayo amechagua Alimamu Nawawi kwenye kitabu hiki kuiweka kwenye mlango huu ni hii. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu ma adhina Allahu li shay'in ma adhina li nabiyyin hasani sauti yataghanna bilqur'ani yajharu bihi. Muttafaqun alayhi. Ma'ana adhina Allahu ay istama'a, wa huwa isharatun ila ar-ridha wal qabul. Kwenu imeandikwa qabul au qubul? Dhamma fatha, iqafu ina fatha ina dhamma ina fatha qabul, Na ndio mara nyingi, lakini pia inatumika qubul kwa dhamma. Kwa hivyo kama mtu kwake imeandikwa qubul asitie wasiwasi sana, lakini fatha ndio bora, qabul. Mzee mleteni kahawa leo, kifua kimeathirika. Umenyonga baskeli kutoka mbali, upepo umekupiga. Tafuta angalau kikoti hata vile vikoti vya walinzi kama vile uvae wakati unaendesha baskeli.
Usiruhusu baridi ikaingia sana. Sasa hivi uwezo wako wa kuitoa baridi kwenye mapafu ushakuwa mdogo kutokana na umri unapokwenda. Kwa hivyo tafuta japo kikoti hivi, katika vikoti unapovaa japo walinzi vile vaa wakati unaendesha baskeli. Ule upepo ukikupiga upunguze kukuathiri. Ushauri huo kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu, Mungu amradhi, qala, akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume sallam akisema, ma adhina Allahu li shay'in, hajasikiliza Mwenyezi Mungu kitu chochote, ma adhina, kama alivyosikiliza nabiyin, nabii hasani sauti, mtume mwenye sauti nzuri, yataghanna bilqur'ani, anaiimba Qur'ani, yajharu bihi, tena anaidhihirisha. Katumia neno yataghanna, tufahamiane vizuri, hakusema yaqra, na mimi tumesema anaimba kwa Qur'ani. Msije mkasema oh, Sheikh Msabaha anazungumzia habari za nyimbo, sie mimi. Yataghanna, ghina maana ni sio nyimbo, yataghanna maana anaimba. Muttafaqun alayhi, hadithi imeafikiwa na Bukhari na Muslim, si mimi. Nasisitiza tena, na hii ni supermarket. Hata wale ambao hawataki kwengine kokote hapa wanakubali. Halafu Imamu nawe anasema maana adhina Allahu, maana ya adhina Allahu ay istamaa, kwa maana kasikiliza. Kuna adhina kwa maana ya kuruhusu na kuna adhina kwa maana ya kusiki. Wa huwa isharatun, nalo hili ni dokezo au ishara ila ridha, juu ya kuridhia, walqabuli, na kukubali, kwamba kama kasikiliza maanake karidhia na kakubali. Ndio mtu anayekusikiliza, kama hataki si hakusikilizi au anakupinga. Akiacha kukusikiliza maanake hakubaliani na wewe, si lazima aseme. Narudia hadithi. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu, kutoka kwa Abi Huraira Mungu amradhi amesema nimemsikia Mtume sallam akisema. Kamsikia na yeye vile vile anatuthibitishia kuwa kamsikia. Anasema hivi, ma adhina Allahu li shay'in, hajasikiliza mtu Mwenyezi Mungu, hajasikiliza Mwenyezi Mungu kitu chochote. Ma adhina, kama alivyosikiliza, linabiyin, kwa nabii hasani sauti, mwenye sauti nzuri, yataghanna bilqurani, anaiimba Qurani au anaimba kwa Qurani, yajharu bihi, tena anaidhihirisha, yani kwa sauti ya wazi. Na hapa kasema linabii, nabii, lakini hakusudii nabii yoyote, ni yeye mwenyewe, kwa sababu yataghanna bilqurani, anayeimba kwa Qurani. Sasa nabii gani alikuwa anaisoma Qurani zaidi ya yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo ni yeye mwenyewe. Ni sawa na kusema Mwenyezi Mungu hajasikiliza jambo kutoka kwangu kuliko alivyonisikiliza wakati ninaisoma Qurani kwa mbwembwe zote. Imefahamika hadithi hii, muttafaqun alayhi. Maana adhina Allahu ay istamaa, kwa maana Mwenyezi Mungu amesikiliza. Wa huwa isharatu ila ridha wal qabul, nayo ni ishara kwamba Mungu anaridhia na anakubali kusomwa Qurani tena kwa sauti nzuri yenye mbwembwe zisizoitoa tu Qurani katika maana yake. Yaani kuna mipaka katika huko kufanya uzuri hiyo sauti, eh? Lakini kwa kifupi isomwe vizuri. Na ndio maana utakuta Waislamu wengi wanakwenda katika fatwa ya kwamba Qurani isomwe vizuri, na wanaisoma kwa sauti mbali mbali mbali. Mwingine anavutiwa na sauti hii, mwingine anavutiwa na sauti ile. Eh? Kwenye tartili kuna visomo namna mbali mbali. Wengine wanasoma hadr, wanaporomoka sana, yani wanakwenda kasi kubwa. Na wengine wanasoma vipi kawaida tu, ndio mujawada, wanakwenda polepole. Kwenye tajwidi huko ndio kuna mambo usiseme, maana kuna mabayati asli na mabayati far'i, mpaka mwisho unasema hizi ni njia za tarabu au vinanda. Kuna maajmi, kuna masika, zote ni njia hizo, sio masika ya mbua, sika, eh? Kuna rasti, zote zinasomwa hizo. Lakini zaidi Qur'ani inasomwa kwenye bayati asli na far'i, na wakati mwingine inaweza kusomwa hata kwenye hizo nyingine. Na maulidi pia nayo yanasomwa kwa njia hizo hizo, na ndio mfumo wake watu wanayosoma.
Wa an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dauda, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin li Muslimin anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala lahu law ra'aytani wa ana astami'u qira'ataka albarihata. Kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari sahaba radhiyallahu anhu, Mungu amwiradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alisema kumwambia yeye huyu Abu Musa. Alikuwa Abu Musa anaisoma Qur'ani na hajui kama mtume yuko karibu pale. Inatoka yeye kaelekea kibla huko anasoma Qur'ani kwa sauti, mtume kaingia msikitini akamuona, akakaa kule anamsikiliza, au akakaa nyuma yake kimya kimya anamsikiliza. Yeye hajui kama anasikilizwa na mtume. Baada ya kumaliza kusoma, mtume sallallahu alayhi anamwambia Musa, laqad utita mizmaran, umepewa zumari wewe, mimazamiri ali Dauda, katika mazumari ya watu wa Daudi. Mizmar ni zumari. Sasa hapa panaweza kuwa na tafsiri mbili, lakini zote zinakubaliana tu. Mizmara, zumari, hili zumari, kwa maana huo mdomo wako umekuwa kama zumari, jinsi unavyoiimba hiyo Qur'ani, unavyoisoma, maanake unaisoma vizuri, inaburudisha kabisa kama vile zumari. Min mazamir, katika mazumari ali Dauda, ya watu wa nani? Wa Daudi. Kwa sababu Nabii Daudi alayhi salam yeye alikuwa anaisoma Zaburi kwa mazumari, inakuwa kama brass band. Ile Zaburi inasomwa kwa ngoma, kwa zumari, maanake kwa inakuwa kama vile nyimbo za taifa au za serikali, kama zile za jeshi wanapokwenda katika mambo ya gwaride na nini, kinabwe kina ngoroma, oya oya, kinabwe kina ngoroma. Sasa Zaburi akisoma katika namna kama hiyo inakuwa kama vile sasa ni shamra shamra na hamasa ya kijeshi au ya kitaifa. Ndio Zaburi alipokuwa anakwenda nayo Nabii Daudi. Zaburi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na pia zile paragrafu zake, kinakwenda kipande kikimalizika kinakuja cha pili. Kila kipande kinaitwa mizmar. Zumari la kwanza, zumari la pili, zumari la tatu. Zile kama sisi tunasema makra, makra ya kwanza, makra ya pili, makra ya tatu. Kwenye Zaburi inaitwa zumari la kwanza, zumari la pili, zumari la tatu. Tumefahamiana? Tuseme kama wewe unasoma wal asri innal insana lafi khusri mpaka ukimaliza zumari la kwanza. Ukisoma inna atainaka ukimaliza zumari la pili, yale maparagrafu yote, kila paragrafu moja inaitwa zumari. Tumefahamiana? Na ndio maana utaona watu wa dini nyingine mpaka leo wao wakiimba Zaburi, hata Injili wanaimba kwa sauti za mazumari huku kwenye dini nyingine. Na watu waliokuwa wanakwenda misibani kwao wanashuhudia. Mimi nashuhudia mengi na nazijua nyingine kwa kichwa tu. Sitaki hapa kwa sababu si mahala pake kuzileta. Utita mizmar, utita umepewa mizmaran. Zumari min mazamiri ali Dauda, katika mazumari ya watu wa Daudi. Anamwambia Abu Musa, kwa vile ulipokuwa unaisoma Qur'ani wewe unaisoma, hilo ni zumari katika mazumari ya Daudi. Hadithi hii bahati nzuri tena muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Si yangu mimi. Sije mkasema shekhe anazungumzia mazumari, na wajua watu walivyo hapa. Kitu kidogo nikikisema mimi basi kinakuzwa hicho, wakati mwingine kinakuwa kizuri, wakati mwingine kinakuwa kibaya. Lakini sisemi mimi, vinasema vitabu. Kama mlizoeshwa kubaniwa elimu, mimi sibanii, naimwaga yote, anaweza kuokota na okote. Sasa shauri zenu, kama mnataka kutia mapropaganda, mlipokuwa mnaogopa nisije nikagombea, mkaanza kufanya mambo, sijagombea bwana. Na uchaguzi mwingine unakuja huu, tutajuana. Watu wana wasiwasi, wana hofu. Jamani, dunia hii watu wanaabudu madaraka, wasiwasi mtupu, waka hawajaridhika. Haya, wa fi riwayati li Muslimin, na katika mapokeo mengine ya Muslim, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lahu, kwamba Mtume sallam kamwambia, lau raaitani, kama ungeniona, wa ana astami'u, na mimi nasikiliza, qira'ataka, kisomo chako, albarihata, jana. Hakutoa jawabu ile lau ni kitu gani.
Na hii huu ni mitindo, na hiyo ni mitindo ya kuzungumza. Ina maana ili tukio lilikuwa ni jana yake, halafu siku ya pili ndo akamwambia utita mizmara. Sasa anamwambia hivi, lau raaitani, kama ungeniona, wa ana astami'u qira'ataka, na mimi nasikiliza kisomo chako, albarihata, jana usiku wa kuamkia leo, leo usiku wa jana kuamkia leo ndo bariha. Yani ungeshangaa kwamba mtume anaacha yake kunisikiliza mimi wakati yeye ndo aliteremshiwa, ungeshangaa. Lakini nilikuwa nakusikiliza. Hapa kuna fundisho jingine kubwa sana kwamba kama Mtume sallam kakubali kukaa kumsikiliza sahaba na akamsifu kwa kusoma Qur'ani, tunajifunza kitu kikubwa sana kwamba kiongozi, mwanachuoni mkubwa wa dini asifikirie kwamba mambo yote lazima atayamudu yeye, wako wengine wa chini watayamudu vile vile sawa na yeye au pengine zaidi kuliko yeye, na akubali na awape haki yao, sifa yao, nafasi yao, ili na wao wapate kujiamini katika ule uongozi na kuendesha mambo. Na hayo ndio aliyotufundisha Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inayofuata, wa anil Bara ibn Azib radhiyallahu anhuma qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qara'a fil isha'i bit-tini waz-zaytuni fama sami'tu ahadan ahsana sawtan minhu muttafaqun alayh. Kitu kingine hichi kinazidi kungombelea msumari penye hoja yetu ile ile. Kutoka kwa Al-Bara bin Azib radhiyallahu anhuma, Mungu awe radhi yeye na baba yake, wote wawili walikuwa masahaba, Bara na huyo Azib. Qala, kasema sami'tu an-nabiyya, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qaraa, kasoma, fil isha'i, katika sala isha, bitini wa zaituni, sura ya watini wa zaituni. Na hapa tena pana hoja nyingine kwamba kuna watu wanadhani Mtume sallam katika sala isha hajasoma sura fupi fupi. Siku moja nakumbuka nilikwenda mahala nikapewa nafasi ya kusalisha, nikasoma katika sala isha, nikasoma watini zamani kidogo. Mara ya pili nikasoma sura nyingine fupi. Nimetoa salamu, mtu mmoja akanifuata, Shekhe, mbona unakwenda kinyume na sunna ya Mtume? Kaambia sunna gani? Hii sala isha unatusalisha kwa watini yake. Mimi nilifikiri tusoma Tabaraka, tusoma Kad Samia, au sijui. Nikamwangalia tu, nikamwambia, he wallah bwana, asante bwana kwa kunifundisha sunna. Sitaka kugombana naye. Nikamwacha. Hii hapa. Alisalisha leishai. Akasoma nini? Bitini wazai wa turi sinin. Fama sami'tu ahadan, basi sijamsikia mtu yoyote ahsana sauta minhu, mwenye sauti nzuri kuliko yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema ibara kwamba kwa mimi sijamsikia mtu mwenye sauti nzuri kuliko Mtume. Lakini Mtume naye kamsikiliza Abu Musa kwenye hadithi ile ya nyuma huko, Hajasema hakuna mtu yoyote mwenye sauti nzuri kuliko Mtume, kasema sijamsikia. Kwa hivyo anaelezea ule uzoefu wake yeye Baraa, Haina mgongano wote na ile hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari kule nyuma. Muttafaqun alayhi. Na hadithi imewafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Kwa hivyo bado tunarudi kwamba sauti nzuri ni sehemu ya Qur'an. Na katika kuchagua maimamu vile vile kinaweza kuwa kigezo. Lakini kwanza ni ucha Mungu. Usichague mwenye sauti nzuri alafu ucha Mungu ukawa sifuri. Bora mwenye sauti la chura lakini mcha Mungu kuliko mwenye sauti nzuri machepere. Tumefahamiana? Ah? Nini watini? Mimi sina sauti nzuri nitakukera. Mimi bora unipeleke tukapige vifua kule kwenu mashia wenzako. Twende bwana. Muttafaqun. Wa an Lubabata Bashir ibn Abdul al-Mundhir. Kwenu kasema Mundhir au Minzir au mim haina irabu. Mundhir bi dhammi al-mim yani. Radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man lam yataghanna bil Qur'ani falaysa minna. Rawahu Abu Daud bi isnadin jayyidin. Maana yataghanna yuhsinu sawtahu bil Qur'an. Inatisha hii hadithi.
Kutoka kwa Abi Lubaba, jina lake Hasan Bashir bin Abdul Mundhir radhiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallam kasema, man lam yataghanna bilqur'ani falaysa minna, asiyeimba kwa Qur'ani si katika sisi. Rawahu Abu Daud bisnadin jayyid, kaipokea Abu Daud kwa mlolongo ulio mzuri. Maana yataghanna, maana kuimba hapa, yuhsinu sautahu bilqur'ani, kuifanya vizuri sauti yake katika Qur'ani. Yani asiyeisoma Qur'ani kwa sauti nzuri si katika sisi. Nzito kweli, inatisha, lakini hii lazima ifafanuliwe. Makusudio yake ni kwamba anayo sauti nzuri au anaweza kuwa na sauti nzuri, halafu hataki kuisoma Qur'ani kwa sauti nzuri. Ama yule ambaye hana sauti nzuri, hana uwezo wa kuisoma kwa sauti nzuri, huyu atakuwa hana tatizo lolote kwa sababu hana ule uwezo. Ni sawa na kusema mtu asiyetoa sadaka si katika sisi. Sasa kama hana uwezo wa kutoa sadaka, kwani mkitoa sadaka nyie mtampa nani? Si huyo asiokuwa na uwezo? Kwa hivyo ina maana wako watakaokuwa hawana uwezo wa kutoa sadaka watapokea. Kwa hivyo ikiwa ana uwezo wa kuisoma vizuri Qur'ani halafu asisome vizuri Qur'ani, huyu ndo ataingia katika maana laisa minna. Lakini yule ambaye sauti lake ni baya, la chura au la nini, lina koroma, basi huyo tena hana budi. Au mwingine chembamba sana kisauti chake, sauti ya saba kinatoka vibaya, basi. Na mwingine sauti yake sauti ya kwanza, kwa hivyo linatoka vibaya. Hawa watakuwa wana dharura za kimaumbile. Lakini yule ambaye anaweza kuzichezea sauti vizuri alafu akaacha kutumia sauti nzuri katika kuisoma Qur'ani, huyu itakuwa hayumo katika sisi, kwa sababu akafanya maksudi kuacha kuisoma Qur'ani kwa sauti nzuri, na yeye anaweza kufanya hivyo. Tumeelewana eh? Wa an Ibn Mas'ud, huyu hii kasema nini? Rawahu nani? Rawahu Abu Daud bi isnadin jayyid, kaipokea Abu Daud kwa mlolongo ulio mzuri. Wa an Ibn Mas'ud, na kutoka Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, kasema qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam iqra alayya al-Qur'ana faqultu ya Rasul Allah aqra'u alayka wa alayka unzila qala inni uhibbu an asma'ahu min ghairi faqara'tu alayhi surata an-nisa'i hatta ji'tu ila hadhihi al-aya fakayfa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida qala hasbuka al-ana faltafattu ilayhi fa idha aynahu tadrifani muttafaqun alayhi. Hadithi hii inayofunga mlango huu inatuonesha vitu vingi sana. Kutoka kwa Ibn Mas'ud, Mungu amradhi, amesema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam amesema iqra alayya al-Qur'an, nisomee Qur'ani mimi. Mtume ndo alioteremshiwa Qur'ani, alafu anamwambia sahaba nisomee nini? Anataka kumsikiliza mtu. Ndio yale iliyokuambieni kwamba pamoja na kwamba yeye ni mtume, si ungetarajia kinyume chake. Angeambia Ibn Mas'ud, hebu kaa, hebu nisikilize na kusomea Qur'ani, sababu yeye ndio alioteremshiwa. Lakini akasema soma nikusikilize, nisomee Qur'ani. Na pia anawaandaa wale waje wawe walimu wazuri wa Qur'ani baada yake. Anasema faqultu, Ibn Mas'ud anasema nikasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, aqra'u alayka, nikusomee wewe, wa alayka unzila, na juu yako imeteremshwa, wewe ndio ulioteremshiwa, halafu mimi ndio nikusomee. Haielekei. Kashangaa yeye, ili swali ni swali la mshangao. Qala, mtume akasema, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi napenda kuisikia hii Qur'ani kutoka kwa mwingine asiyekuwa mimi. Umeona kazi hiyo? Sisi huku kwetu mtu akishakuwa yendo hajateremshiwa, anaijua tu ile Qur'ani, basi kila mtu atamdharau, hataki kumsikiliza. Ni yeye tu anajua, yeye tu. Lakini Mtume salam, pamoja kwamba yeye ndo alioteremshiwa, lakini anataka kusikia kwa wengine. Lakini la pili, anawaandaa hawa wajiamini kusoma Qur'ani mbele za watu wote, kwa sababu ikiwa umesoma Qur'ani mbele ya aliyeteremshiwa na akakusikiliza, tena utaogopa kusoma Qur'ani mbele ya nani? Anawajenga confidence, anawajenga kujiamini.
Ndio kiongozi wetu alipokuwa. Ndio maana akatengeneza watu si mchezo, masahaba wakawa watu imara kwa sababu kawajenga kujiamini. Lakini la pili vile vile awape nafasi wale ya kuwa anajua mimi nikikutana na mtume anaweza kanambia nisome. Kwa hivyo kila wakati anaipitia ile Qur'ani, sije nikaulizwa nikatakiwa nisome ikanishinda. Kwa hivyo anawajenga kama wanafunzi wazuri. Basi faqara'tu alayhi, Ibn Mas'ud asema nikamsomea surat an-Nisa, surat an-Nisa. Hatta, ina maana alimsikiliza sana, maana ili neno hatta mpaka, ina maana nilikwenda nayo we hiyo sura. Tena wakati huo ufahamu anaitoa kichwani tukaihifadhi, sio kwamba kakaa na msahafu anasoma, iko kichwani. Hatta mpaka jitu, nikafika ila hadhi alaya, kwenye aya hii hapa ya sura Nisa, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida, basi itakuwaje tutakapokuja kutoka kwenye kila umma na shahidi, wajina bika, na tukaja na wewe, ala haulai, juu watu hawa shahida, kuwa shahidi. Aya hii inazungumzia siku ya kiyama itakavyokuwa. Kwa kila umma utakuja na shahidi wake. Shahidi wake ni yupi? Ni yule aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kwenda kuwaeleza anachokitaka Mwenyezi Mungu. Huyo ndio kinara wa mwanzo, kama ilivyokuja kwenye ile aya wa idha rusulu uqitat, na katika kiraa chingine wa idha rusulu wuqitat kwa wau, lakini kiraa mashuhuri kwa hamza uqitat. Na mitume watakapopewa wakati wa kutoa maelezo siku ya kiyama, kila mtume atasimama aseme, ya Rabbi, ulinituma ukanambia hivi ukanambia hivi, na mimi nikaenda nikawaeleza watu wangu hivi na hivi na hivi na hivi, na wao wakapokea namna hii. Inaitwa taarifa ya mkutano mkuu wa ulimwengu. Hiyo inaitwa World General Assembly. Huo ndio mkutano mkuu wa ulimwengu wote atakaofufua Mwenyezi Mungu. Kila mtume atatoa taarifa kazi yake. Yauma yasalullahu rusula madha ujibtum, Mwenyezi Mungu atawauliza mitume, mmeitikiwa vipi mlipokwenda? Tupeni taarifa, watu walikupokeeni vipi? Wajina bika, na tukakuleta we Muhammad ala haulai, juu watu hawa shahida, uwe shahidi siku hiyo. Alipokuwa akisoma ya hiyo, qala, mtume akasema hasbuka al'an, itoshe, ikutoshe sasa hivi, basi hapo. Hasbuka kwa Kiarabu manake basi, ikutoshe. Hasbuk manake basi. Hata katika haya mashindano ya Qur'ani haya unasomewa alafu unakwenda ukiambiwa hasbuk ndio unanyamaza pale, ndio basi. Katika Kiarabu fasaha, lakini sizungumzii Kiarabu cha mitaani, Kiarabu cha kusoma. Hasbuk manake basi, imetosha. Akamwambia hasbuk, imetosha, alana, hivi sasa, basi hapo. Faltafattu ilayhi, nikamgeukia yeye kumtizama. Fa idha ainahu, mara macho yake tadhrifani, yanamwaga machozi. Macho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanatoa nini? Machozi. Alilia Mtume sallallahu alayhi wasallam iliposomwa aya hii, kwa sababu alijaribu kuvuta picha atakaposimama yeye sasa na huu umma wake. Kila nabii keshamaliza kazi na umma wake, yeye ndo mwenye umma mkubwa kuliko wote. Halafu kheri zimo nyingi, lakini na shari nazo zimo nyingi katika umma huo, kwa sababu dhambi zote zilizofanywa na umma uliotangulia zimekuja kukusanyika zote, zinafanywa tena ndani ya umma huu. Dhambi ya kaumu Luthi huko ipo, umenifahamu? Dhambi ya watu wa Nabii Nuhu huko ipo, sio dhambi ya nabii watu wa Nabii Musa huko ipo. Maana huu umma umechukua mazagazaga yote, wema umo, lakini na ubaya vile vile umo wa kila aina. Sasa kazi yake itakuwa si ndogo, na huu umma ni mkubwa, na akizingatia pia na watu wake wale walioishi nao Maka wakampinga, wale jamaa zake wa karibu kabisa, kina Abu Lahab hao, kina Abu Jahal, kina nani, pia inampa huzuni sana.
Kwa hivyo akalia. Lakini somo letu haliko huko, somo letu liko kwenye Qur'ani, kuisikiliza kutoka kwa mtu mwingine. Tumefahamiana? Na hapa ndio unaona kwamba Mtume sallam alimwambia Ibn Mas'ud amsomee, na akamsikiliza kwa urefu, maanake hata jitu mpaka nikafika kwenye aya katika sura Nisa, inaelekea kaianza mwanzo sura Nisa tangu mwanzo, ya ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin, kuanzia kule kaja nayo mpaka kafika kwenye aya hii, na anamsikiliza tu. Babu fil hathi ala suwarin wa ayatin makhsusa, mlango katika kuhimiza baadhi ya sura na aya maalum. Suwarin wa ayatin makhsusatin, sura na aya maalum. Qur'ani yote ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini kuna maeneo na maeneo yanazidiana vile vile uzito katika thawabu, uzito katika maana, uzito katika kila kitu. Kuna zile thawabu za msingi, alafu kuna zile za ziada. An Abi Sa'id Rafi'i ibn al-Mu'alla radiyallahu anhu qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala uallimuka a'zama suratin fil Qur'ani qabla an takhruja min al-masjid fa akhadha biyadi falamma aradna an nakhruja qultu ya Rasulullah innaka qulta la uallimuka a'zama suratin fil Qur'ani qala alhamdulillahi rabbil alamin hiya sab'ul mathani wal Qur'anul azim alladhi utituhu rawahu al-Bukhari. Alhamdulillah. Na humu mna mambo makubwa kwa kweli. Kutoka kwa Abi Sa'id, jina lake ni Rafi'i ibn al-Mu'alla. Si maarufu sahaba huyu, na nafikiri hatujawahi kumkuta huku mwanzo. Mimi sikumbuki. Ndio kwanza tunakutana naye hapa. Na nimekwambieni kuna baadhi ya mambo yanatokana na watu ambao hawana umaarufu kabisa, lakini yanakuwa mazito kuliko mengine yanayotoka kwa wale walio maarufu. Kwa hiyo tuache kufikiria kwamba umaarufu unamaliza kila kitu, ili tu tuliondoe kwenye fikra kama ni watu wa kutafuta elimu na watu wa kielimu kwamba umaarufu tu peke yake hautoshi. Anaweza kuwa mtu si maarufu lakini akaja na jambo muhimu sana kuliko ulivyotarajia. Sasa huyo hapa Abi Sa'id Rafi'i ibn al-Mu'alla radhiyallahu anhu qala, Mungu amradhi kasema, qala li, kanambia mimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimshukie. Na nimeshasema na narudia, akisema qala li sahaba lina uzito tofauti na akisema qala bila kuongeza neno li. Yani mtume kasema, inawezekana alikuwa anazungumza kwa ujumla, yeye akalichukua, lakini ile qala li, kanambia mimi, ina maana pana mwelekeo maalum wa kuambiwa yeye jambo. Huyu atakuwa na mazingatio zaidi na hichi anachokisema kuliko ile kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pana kitu kikubwa
Kwa mwalimu inakuja ni kama siri baina mtume na ule mtu.
hata kama sio siri, lakini itakuwa ni kitu kina mazingatio makubwa zaidi. Kwa sababu huyu anapokuja kutusimulia sisi, kwa kuwa kaelekezewa yeye yale maneno na kaambiwa yeye, yeye atachukua kwa uzito wote kwamba nimeambiwa mimi. Kwa hivyo naye anapokuja kuyasema anayasema kwa uzito wote. Tofauti na kwamba yuko kwenye membara huku penye watu akasema, mwingine kaokota kipande hichi, mwingine kaokota kipande kile, anaweza silitilie uzito mkubwa kuliko akiambiwa yeye kama yeye. Halafu pia katika kuambia watu wengi kuna kitu kingine kisaikolojia kinajitokeza. Kwa mfano ukisema hata wazazi majumba asema kanileteni chupa yangu ya kahawa. Kila mmoja asema fulani atakwenda. Fulani, mara mnajikuta hamjenda nyote. Baba anambia kile nimesema niletee chupa ya kahawa hapa. Mbona siletee mpaka sasa hivi? Lakini akisema Salum kaniletee chupa ya kahawa, utafanyaje? Ndio mimi babangu alipokuwa akinionea. Mara nyingi akinituma mimi penye wengi, kwa sababu anajua akituma sote nikiacha mimi hawaendi watu. Kwa hivyo nakuwa kazi yangu mimi kutumika tu kwa sababu najulikana kishatajwa mimi tena siwezi kukwepa. Lakini kanilea, Mungu ampe thawabu zake. Na nyinyi nyote inshallah wazee wenu wape thawabu zake. Bora wakati mwingine kumuonea mtu alafu kumbe unamlea Basi qala li, kanambia mimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ala uallimuka, je nisikufundishe adhama suratin, Sura kubwa kabisa fil Qur'ani, katika Qur'ani, kabla an takhruja min almasjidi, kabla hujatoka msikitini humu. Na hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anaifanya katika ufundishaji wake. Ala uallimuka, je nisikufundishe? Kama vile anakupa khiari. Angeweza kumwambia tu, subiri nitakufundisha sura moja kubwa kabisa katika Qur'an. Anasema je nisikufundishe? Yani anakutizama unavyokubali na unavyotaka. Kwa hivyo anakutayarisha, anakuweka tayari. Fa akhadha biyadi, akashika mkono wangu, kanikamata mkono. Falamma aradna an nakhruja, tulipotaka kutoka msikitini, qultu, nikasema. Mtume kafanya kama vile kasahau, kafanya kama kwa sababu akamwambia kabla hatujatoka msikiti. Alafu sasa akamwona mtume anataka kutoka na kamshika mkono, itakuwa kasahau nini? Kanambia kabla hatujatoka, mbona sasa tunatoka na hajanifundisha? Kumbe anamtayarisha tena, anampima, ataona umuhimu wa kufundishwa jambo hilo. Kwa hivyo anajifanya kama kasahau. Na hizi nazo ni mbinu za kisaikolojia nimekwambieni katika kufundisha mtu. Falamma aradna an nakhruja qultu, tulipotaka kutoka nikamwambia ya Rasulullah, emjo Mwenyezi Mungu, innaka qulta, hakika wewe ulisema, la uallimannaka, nitakufundisha a'dhama suratin, sura kubwa kabisa fil Qur'an, katika Qur'an. Qala, mtume akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Hiyo sura inayoanzia na alhamdulillahi rabbil ndio sura kubwa kabisa katika Qur'an, na sote tunaijua. Hiya sab'u almathani, hizo ndio saba zenye kusifu katika Qur'ani. Imeambiwa wa atanaka saba min almathani wal Qur'ani alazim, saba zenye kusifu na Qur'ani tu tukufu. Wal Qur'an alazim, wal Qur'an alazim, na Qur'an tukufu, alladhi utitu, ambayo nimepewa. Rawahu al-Bukhari, kaipokea nani? Bukhari. Ndio kuna baadhi ya watu waliwahi kuwa na fikra ya kusema Al-Fatiha iandikwe mbali peke yake na msahafu uandikwe mbali peke yake, kwa sababu ikiwa saba almathani, saba zenye kusifu, halafu Al-Qur'an al-Azim imekaa peke yake, basi Qur'ani mbali na Al-Fatiha mbali. Waliona hivyo, lakini wakaambiwa hapana, Al-Fatiha ndio hiyo hiyo sehemu ya Qur'an. Kwa nini basi itajwe peke yake? Ndio yale tunayosema kila siku, tanazzalul malaikatu waruhu fiha. Kwani huyu ruhu si malaika? Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa. Kwani huyu ruhu ni nani? Kwa tafsiri yetu sisi ni malaika, ndio Jibril. Hasa mbona huko anatajwa malaika alafu huko anatajwa yeye peke yake? Kutokana na ule umuhimu wa jambo lenyewe. Ni kama kusema juzi bana palikuwa pana shughuli hatuja kuona, wamekuja watu wote mpaka rais kaja. Kwani rais si mtu? Uliposema watu wote, yeye hayumo katika watu wote. Watu wote wamekuja mpaka rais kaja. Sasa kama mpaka rais kaja, maana rais si mtu. Kwa uliposema watu wote wamekuja haijatosha? Ndio, kwa sababu ya umuhimu wake unamtaja rais peke yake kwa sababu ya ule umuhimu. Palikuwa pana kila kitu bwana kule, kila kitu nataka, mpaka nyama ya bata. Kwani nyama ya bata si kila kitu katika kila kitu? Lakini ukiitaja vile kwa sababu unaitaja kwa umuhimu wake na kwa aina yake. Ndio mtindo kwenye fani ya balagha inaitwa dhikrul khas ba'da al-am au dhikrul am ba'da al-khas. Katika mlango wa itnabu utaikuta ipo ya kwamba unataja jambo la ujumla alafu unataja jambo maalum, au unataja jambo maalum alafu la ujumla. Ndio hizo zote mbili zimekuja, tanazzalul malaikatu waruhu fiha. Alafu huku kwanza imekuja malaika ndio jambo la ujumla, alafu ruhu ni jambo maalum. Na kule yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa, wametaja jambo maalum ruhu, alafu wametaja malaika, ile ya amma na ile ya Suratul Qadr, zote ziko namna hiyo. Ingawa hao wenzetu wengine wanasema ruhu pale ni Mungu, na hiyo ni imani inapatikana kwenye vitabu vya dini nyingine, lakini wao sijui kwa nini wameibeba wakaiingiza pale. Na nishawahi kusema siku moja, inachekesha kweli ukienda nayo na tafsiri hiyo, kwa sababu kama vile yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa, siku atakaposimama roho na malaika kwa mstari, ikiwa roho manake ni Mungu, na maana Mungu atakuwa mstarini. Pumbavu we, mwalimu mkuu hawi kwenye mstari pale.
Assemble pale, mwalimu mkuu haingii kwenye mstari assemble, ataingia Mungu kwenye mstari wa malaika. Pumbavu wahidi wewe. Jamani, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanajishusha malaika siku ile Lailatul Qadri kushuhudia watu wanaofanya kheri. Ikiwa ruhu ni Mungu naye Mungu anashuka. Anashuka kufanya nini? Na malaika washashuka kwenda kutizama. Itakuwa kwa watuma watu na mwenyewe kenda. Upumbavu mwingine huo. Ya maana hawaamini malaika. Kwa nini kwa watuma watu hebu katizameni, alafu naye mwenyewe ukenda ukatizama, maana yake nini sasa? Imekuwa wale waliowatuma huamini. Wala hakuna mantiki hiyo kabisa. Lakini ndio hivyo, tukisema oh mnalumbana, mnabishana, mimi nasema haya wakati wa kufundisha. Sianzishi mihadhara ya kushindana katika misimamo. Lakini ikifika sehemu za kufundisha nitaweka wazi ile misimamo ninayoiamini mimi na ninavyofahamu mimi. Tumeelewana? Haya, kwa hivyo akasema alhamdulillah wal Qur'an azim ladhi utitu, ambayo nimepewa. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokea nani? Bukhari. Kwa hivyo tusione sura al-Fatiha kuwa ni ndogo. Ndio maana hata wale watu wanaokuja kutia mapendekezo na nini wameiweka Fatiha kila mahala kabla ya dua, ila hadrat Nabii Musa sallallahu alaihi wasallam, Fatiha, inapigwa kwenye ubani nako al-Fatiha. Nia yao ni nzuri wala si mbaya, kwa sababu wameiona ni kitu kikubwa, sab'a min al-mathani. Lakini mtazamo wa upande wa pili ni kwamba hilo halijafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume kaomba dua akafanya kila kitu, hajatia hiyo Fatiha. Kwa hiyo mnamfuata nani katika hilo? Ndio mtazamo wa upande wa pili. Lakini ule mtazamo wa kuitetea Fatiha si kwamba nia yao ni mbaya, wameona Fatiha ni nzito. Tumefahamiana? Sasa bid'a hazianzishwi kwa nia mbaya, ati aghlabu ya bid'a hazianzishwi kwa nia mbaya, zinaanzishwa kwa nia njema. Ndio mnakuja kuvutana sasa, inafaa haifai, inafaa haifai, lakini nia si mbaya. Haya. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala fi qira'ati qul huwa Allahu ahad walladhi nafsi biyadihi innaha lata'dilu thuluth al-Quran. Wa fi riwayatin anna Rasul sallallahu alayhi wasallam qala li ashabihi ayajizu ahadukum an yaqra'a bi thuluth al-Quran fi laylatin fashaqqa dhalika alayhim wa qalu ayyuna yutiqu dhalika ya Rasulullah faqala qul huwa Allahu ahad Allahu samad thuluth al-Quran. Rawahu al-Bukhari. Tena tunayakuta yale yale yaliyojitokeza kwenye hadithi iliyotangulia kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Mungu amwiradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallam kasema fi qiraati, kuhusu kusoma qul huwa Allahu ahad, yani suratul Ikhlas. Kasema Mtume maneno haya, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye mkono wake. Lakini muradi udhibiti. Tumesema mtazamo wetu sisi mkono hapa manake kudhibiti, kwamba nafsi yangu iko kwenye udhibiti wake. Na hii katika lugha zote duniani inajuzu. Ukisema mhalifu yuko kwenye mikono ya polisi, manake nini? Katiwa mikononi hivi kwenye mikono ya polisi. Na wewe unamwambia mtu wewe nikikutia mkononi wewe, Manake nini? Au asema yule jamaa furukuti kwa mke wake, katiwa mkononi, kadhibitiwa. Katiwa mkononi vipi? Mke gani anaweza kukutia wewe mkononi mwili wako wote kutoka utosini mpaka unyayoni? Mradi wake umedhibitiwa. Kama umedhibitiwa mwenzetu, inshallah iwe ya kheri. Lakini kama umedhibitiwa vibaya, tunakuombea dua udhibituke. Walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye udhibiti wake. Innaha, hakika sura hiyo, la ta'dilu, kweli inakuwa sawa sawa thuluth alqur'ani, na thuluth ya Qur'an. Ta'dilu maana kuwa sawa sawa, sila al-adli usawa au uadilifu. Kwa hivyo inakuwa sawa sawa, ndio ta'dilu, equivalent. La ta'dilu thuluth alquran, inakuwa sawa sawa na thuluth ya nini? Ya Qur'an, yani moja ya tatu. Wengine ukiwaambia thuluthi wanaweza kuwa hawafahamu, ni moja ya tatu. Na katika hesabu inaandikwa moja, alafu mstari umelala bapa, alafu chini tatu. Ile ndo theluthi au thuluthi, moja ya tatu, ikimaanisha kuwa kitu hiki kimegawiwa mafungu matatu na fungu lililotajwa hapa ni moja kati ya hayo mafungu mangapi? Matatu, ndio 1/3. Waliosoma LCM Lowest common multiplier wanazikumbuka vizuri sana. Au siku hizi wanaita kigavi kidogo kishirikishi. Wametafsiri kwa Kiswahili kigavi kidogo kishirikishi. LCM, the lowest common multiplier. Kigavi kidogo kishirikishi. Hesabu yake. Thuluthi maana yake ni fungu moja katika mafungu matatu. Kwa hivyo ikhlasi inakuwa ni fungu moja katika mafungu matatu, katika thawabu, katika maana, kwa sababu inamtakasa Mwenyezi Mungu. Na Qur'ani thuluthi nzima imekaa kumuelezea Mwenyezi Mungu na kumtakasa ili watu wamwamini na wasimshirikishe na jambo. Kwa hivyo ni moja ya tatu. Na ndio maana wale wazee wa zamani wakaja na ile pendekezo, haya ikhlasi tatu tatu. Kwanza napigwa Fatiha, alafu napigwa ikhlasi tatu tatu tatu. Si kwamba wamekurupuka tu, na wao wametizama hizi hadithi, lakini wamekuja kuweka sasa mapendekezo yao. Sasa wenzangu watu wa sunna tunasema haya mapendekezo Mtume hakuyaweka, mnayawekaje nyinyi? Lakini wao wanasema lakini si yanafahamika kwenye hizi hadithi, acha tuweke na sie, wanachomekea. Tumefahamiana? Lakini si mjadala wa kukaa mkapigana pigizana makelele na nini. Itokee kama hivi mnasomesha, kila mmoja anaonesha mtazamo wake katika kule kusomesha. Tumefahamiana? Si mambo ya kuweka mechi, ligi na nini, hayo haiwezi kusaidia Uislamu. Yanayosaidia Uislamu ni haya kukaa mkasomeshana, mkaelezana elimu inasema nini, na kila mmoja akasimama kwenye hoja anayoiamini. Kwa hivyo hiyo thuluth al-Quran. Wa fi riwayati, na katika mapokeo mengine, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li ashabi, kwamba Mtume sallam aliwaambia masahaba zake, aya ajizu ahadukum, ndo anashindwa mmoja wenu, an yaqra, kusoma bi thuluth al-Qurani fi lailatin, thuluthi moja Qurani katika usiku, analala hata thuluthi moja Qurani hajasoma. Aya ajizu, ndo anashindwa. Maana kama vile analaumu. Tumefahamiana? Katumia lugha hiyo kama istifham inkari. Fashaqqa dhalika alayhim, likawa gumu hilo kwao kwamba nkae mimi nisome kila usiku nisome thuluthi moja Qurani ambayo ni juzuu 10 kwa hesabu yake. Kasa zile juzuu 30 sasa ukizigawa kwa tatu unapata ngapi? 10. 10 nitazisoma vipi? Waqalu, wakasema ayuna yutiqu dhalika, nani wetu anayelimudu hilo? Yani nani miongoni mwetu atakayemudu kusoma juzuu 10 kila usiku? Wao wamefikiria thuluthul Qur'ani kwa maana juzuu 10. Ya Rasulullah, mjumbe Mwenyezi Mungu. Faqala, akasema qul huwallahu ahadu Allahu samadu, akaitaja hiyo thuluthul Qur'an. Ndio naikusudia thuluthul Qur'ani kwamba mtu basi anashindwa kusoma hata hiyo suratul Ikhlas kabla hajalala. Na kwa hivyo akisoma mara tatu maana yake atakuwa akishapata nini? Thawabu za msahafu mzima. Imefahamika hiyo? Kwa hivyo zaidi inalengwa kwenye thawabu na mazingatio ya maana. Na ndio kaombea zile nyingine tunapojadili, hata mkishindana bidaa si bidaa, kuna vitu mfike mahala mseme ukweli ni huu, kwamba suratul Fatiha ni tukufu kuu kuliko sura zote katika sura za Qur'an. Tukubaliane. Na ikhlasi ni thuluthi moja ya nini? Ya Qur'an. Tukubaliane. Tena hadithi hii rawahu al-Bukhari na ile ya nyuma rawahu al-Bukhari. Hata wale wanaoleta utimbakwiri hapa hawachomoi, lazima wakubali. Sasa kisha kwa hivyo ndipo matumizi yake yakoje? Tunaweza kutofautiana, nyinyi msitumie hivi, tumieni hivi, nyinyi tumie, lakini kwa kukubali kwamba zina uzito maalum na zina sababu maalum, hizi lazima tukubaliane. Tumefahamiana? Penginepo mjadala utakuwa kichwa mchungwa tu. Wa anhu, na kutoka kwake tena anna rajulan, kwamba mtu mmoja ambaye anhu huku nyuma dhamiri itarudi kwa Abi Sa'id Al-Khudri, Na kutoka kwake tena Abi Sa'id anna rajulan, kwamba mtu mmoja samia rajulan yaqra'u qul huwa Allahu ahad yuraddiduha falamma asbaha jaa ila rasulillah sallam fadhakara dhalika lahu wa kana ar-rajulu yatafa'aluha au nini au yataqaluha faqala rasul sallam walladhi nafsi biyadihi innaha lata'dilu thuluth al-Quran rawahu al-Bukhari. Inarudi tena pale pale kutoka kwake huyu huyu Abi Sa'id al-Khudri anna rajulan, kwamba kuna bwana mmoja samia rajulan, alimsikia mtu mwingine. Hao wote wawili hawajatajwa na kina nani, Anna rajulan sami'a rajulan, kwamba kuna mtu mmoja mwanamume alimsikia mtu mwingine mwanamume, yani mtu mmoja alimsikia mtu mmoja. Yaqra'u, anasoma qul huwa Allahu ahad, yuraddiduha, anairudia rudia ile suratul Ikhlas, anairudia rudia, anaisoma mara kadhaa. Ndio maana ziko nyingine soma Ikhlasi 11 zinasomwa 11, Anairudia rudia. Falamma asbaha, alipoamka, yani alipofika asubuhi, jaa, mtu yule akaja, ila Rasulillah, kwa Mtume sallam, fadhakara dhalika lau, akamtajia jambo hilo Mtume kwamba nimemsikia mtu mmoja anasoma Ikhlasi mara chungu nzima, anairudia rudia. Wa kana rajulu yataqaluha, na alikuwa huyu bwana aliyekuja, hii arrajulu sasa ina alif na lam kule nyuma, anna rajulan samia rajulan, Ikija alif na lam arrajula, yule aliyekuja kwa Mtume ambaye yule aliyemsikia mwenzake, sio yule aliyekuwa akisoma. Tumefahamiana? Ndio hii alif na lam article the katika Kiingereza. Ikirudia hii baada nakira inakuwa yule aliyotajwa mwanzo ndo anayekuja kutajwa tena hapa. Sasa hapa akasema anna rajulan samia rajulan, tumepata watu wawili kule mwanzo, rajulan alafu rajulan wa pili. Tumefahamiana? Kwa hivyo hii alif na lam inaturudisha kwa yule mtu wa mwanzo aliyetajwa mwanzo pale ndio aliosikia. Imefahamika? Kama ilivyokuja pale kwenye Qur'ani, inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna fa'asa fir'aunu. Unaona? Ar-rasula wa pili ana alif na lam, anarudi kwa huyo aliyetumwa kwa Firauni ambaye ni Nabii Musa. Inna arsalna ilaykum rasulan, hakika sisi tumetuma kwenu mtume ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama arsalna, kama tulivyotuma ila Firauna, kwa Firauni, rasulan, mtume ambaye ni Musa. Maka wengine naona hii aya kama hawajui, wananitumbulia macho kwa kweli, na ni aya maarufu kila siku. Au kwenye Qurani tuko dhaifu, tusomeshe Qurani tena. Maka hapa darasa hizi si wako watu chungu zima, kila mtu anasomesha lake, watafsiri wapo nini. Mimi ambapo tafsiri nisiguse ningie huko, lakini kigusa tafsiri naona watu wanatumbua macho kama vile haisomeshwi. Inna arsalna ila fir'auna, inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna fa'asa fir'aunu rasula. Firauni akamwasi huyu mtume. Nimeitia ili ukumbuke kwamba kuna alif na lam. Haisomwi hivyo, sio ukasoma rasula. Kwa hivyo ile alif na lam pale inarudi kwa huyu rasula na aliyetajwa huku nyuma. Ndio maana ile kule ilikuwa ina tanwini, inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula, ni rasulan fa asa fir'aunu rasula, ina alif na lam kwa sababu ndio huyu aliyetajwa nyuma huko. Kwa hivyo alif na lam inakurudisha. Na Waingereza wana hiyo article D, sisi Waswahili hatuna. Ndio maana kuna maneno ya Kiingereza anasema you can force a horse to go to a river but you cannot force the horse to drink the water. Unaweza kumlazimisha farasi kufika mtoni, lakini huwezi kumlazimisha farasi yule uliyemlazimisha kufika mtoni kunywa maji yale ya mto ule uliomlazimisha kufikia. Lakini kwa zile the tu umeweza kutafsiri. You can force a horse to go to a river but you cannot force the horse to drink the water. Zile the zinarudi kule nyuma kulikotajwa. Reference of article the, eh? Lakini haya ni mambo ya wasomi waliokuwa wamefika huko, sio wengine. Twende naye tu mwenzangu na mie, kama hujafahamu basi pangu pakavu tia mchuzi. Twende. Wakana rajulu, na alikuwa bwana yule aliyetajwa mwanzo kule, yataqalluha, anaiona ndogo, ayarahu qalilan, anaiona ile ni ndogo ile sura. Kwa nini anaisoma Ikhlasi tu sura ndogo hii anairudia? Atafute pande moja la sura hivi akalisome, kama ni Al-Baqara, Al-Imran, Nisa, anasoma Ikhlasi bwana, kaiona ndogo yani, yataqalu ayarahu qalilan. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akasema, walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye udhibiti wake, innaha, hakika hiyo sura unaoiona wewe ndogo, la ta'dilu thuluth alquran, kweli inakuwa sawa na theluthi moja ya Quran. Rawahu al-Bukhari. Zinafanana fanana hizo hadithi. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala fi qul huwallahu ahad innaha ta'dilu thuluth alquran. Na kutoka kwa Abi Huraira, Mungu amradhi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuhusu qul huwallahu ahad, innaha, hakika hiyo ta'dilu inakuwa sawa thuluth alquran na thuluth alquran. Rawahu Muslim. Hadithi hii ishatangulia kwa maana yake huko nyuma.
Wa an Anas radhiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasulullah inni uhibbu hadhihi sura qul huwallahu ahad qala inna hubbaha adkhalaka aljanna rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan rawahu al-Bukhari fi sahihi ta'liqan. Na kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna rajulan, kwamba mwanamume mmoja. Umeona, tumekwambieni masahaba wakati mwingine hawamkumbuki yule mtu mwenyewe alikuwa anaitwa nani, lakini wanajua tu kama watu wanasema mwanamke mmoja, mwanamume mmoja, basi kitu kama hicho. Na kwa sababu anayetoa taarifa ni sahaba na huyo anayetolewa taarifa ni Muislamu, kwa lile aliloluzia au aloelezwa, hatuingii tena kwenda kumtafuta, lazima awe mtu huyo alikuwa nani. Ikipatikana faida hiyo hatuikatai, lakini hatuna lazima sana, kwa sababu aliyotuletea taarifa ni sahaba, na huyo anayeambiwa mtu mmoja naye ni Muislamu, kwa hivyo alikuwa sahaba bila shaka, kama anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunapokea tunakubali. Anna rajulan, kwamba mtu mmoja qala, alisema ya Rasulullah, ni mwanamume mmoja, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni uhibbu hadhihi sura, mimi naipenda sura hii, Suratul Ikhlas. Umeona mambo haya? Sasa mtu mmoja naye ajifanya mtu wa sunna siku hizi, nyie makulu Allahu yenu hayo, maikhlasi yenu hayo. Wewe vipi bwana? Ikhlasi yetu sisi, qul Allahu yetu sisi ni sura ya Qur'ani, na masahaba wanasema wanaipenda, wewe unadharau nini? Kama hutaki wewe kusoma ikhlasi katika hadhara fulani basi, lakini usimdharau anayesoma ikhlasi, wala anaipenda nini ikhlasi. Makulu Allahu yenu maneno gani haya? Tutahadhari, usijifanye una misimamo kumbe unavuruga Uislamu na unajivuruga mwenyewe imani yako. Tahadhari katika kuzungumza. Ikhlasi si yetu, ni ya Mungu. Inni uhibbu hadhihi sura, mimi naipenda sura hii. Qul huwa Allahu ahad. Qala, akasema inna hubbaha, hakika kuipenda sura hii, adkhalaka aljanna, kumesha kuingiza peponi we kwa kuipenda sura al-Ikhlas. Sallu ala nabi. Sasa tena leo vipi? Kuna mtu sura al-Ikhlas atakata kuisoma na ikisomwa atakata kusikia. Kwa nini watu wanasoma Ikhlas? Hii jamani, hapana bwana. Kuipenda Ikhlas asema kusha kuingiza tena, asema adkhalaka, kaifanya kwa fi'lul madhi, yani insha Allah kutakuingiza peponi na itakuwa hivyo hivyo. Na haya maneno anayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Tirmidhi kaipokea akasema hadithi nzuri. Wa rawahu al-Bukhari, na Bukhari kaipokea fi sahihi, katika sahihi yake ta'liqan, kaitundika, manake hajapata watu waliomuunganisha moja kwa moja mpaka wakaipata ile hadithi mpaka kwa Mtume. Kuna sehemu imekuwa na mapengo huku mwanzo, hajapata watu wa kumuunganishia. Lakini pamoja na hayo Bukhari kaamua kuitaja. Kwa nini amue kuitaja? Kaiona ina umuhimu mkubwa. Na huyu Tirmidhi ndo kaipokea na kasema ni nzuri. Sasa tuna tatizo gani? Na Bukhari kasema kaitaja taalikan, bado tuna tatizo tu katika kuipenda suratul Ikhlas. Wa an Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallam qala alam tara ayatin unzilat hadhihi al-laila lam yura mithluhunna qat qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Rawahu al-Bukhari, rawahu Muslim. Wa an Uqba ibn Amir, na kutoka Uqba bin Amir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallam qala, kwamba Mtume sallam kasema alam tara ayatin, hujaziona aya unzilat hadhihi laila, zimeteremshwa usiku huu. Yani kama vile anamwambia mtu hujazijua aya zilizoteremshwa usiku huu. Lam yura mithluhunna qat, hazijaonekana mfano wake hata siku moja. Sura hizi hata katika vitabu vingine alivyoteremsha Mwenyezi Mungu hakuna mfano wake, si Taurati, si Zaburi, si Injili. Qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Umeziona hizo? Na ndio sura ambazo zinasomwa sana na Waislamu wa kawaida. Waislamu wa kawaida wengi hizi wanazijua na wanazisoma, na hazina mfano katika vitabu vingine kutokana na uzito wake. Na Mwenyezi Mungu kwa kutupenda akazifanya fupi maksudi ili zikae kwenye nyoyo za watu, mpaka wavuta bangi hizi wanazisoma, au sio rasta? Mpaka waliotoroka vyuoni vya Qur'ani hizi wanazisoma. Na kuna maeneo mmekuta mpaka wasokuwa Waislamu wengine kwa kuzisikia sana pia wanazijua. Kazi oversupply Mwenyezi Mungu kazieneza mno, Kwa makusudi, ili watu wafaidike nazo, isiwe tena lazima nikasome msahafu mzima. Hata hizi ukisoma zinakutosha kwa thawabu. Na hadithi ya mwisho kwa leo hii, wa an Abi Sa'id, na kutoka kwa Abi Sa'id Al-Khudri radhiallahu anhu qala kana Rasul sallam yata'awadhu min al-janni wa aini al-insani hatta nazalat al-mu'awwidhatan falamma nazalata akhadha bihima wa taraka ma siwahuma, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Kutoka kwa Abi Sa'id Al-Khudri radhiallahu anhu qala, kasema kana alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, yata'awadhu, anajikinga kwa Mwenyezi Mungu, minal jani wa aini al-insan, na jini na kijicho cha binadamu. Asidhuriwe na jini na asidhuriwe na jicho la binadamu, yani choyo, husda, anajikinga navyo muda wote, anamuomba Mwenyezi Mungu, a'udhu bikalimati llahi tamma min kulli na nyinginezo hatta nazalat almuawidhatan, mpaka ziliposhuka hizi sura mbili za kujikinga, yani qul a'udhu birabbin nasi na qul a'udhu birabbil falaq. Falamma nazalata, hizo ni mbili zilipoteremka sura hizo, akadha bihima, akazishika hizo, ikawa anazisoma, haombi tena dua nyingine yote ya kujikinga zaidi ya kuzisoma sura hizo. Wataraka masi wa huma, akaacha nyingine sio hizo katika dua, akashika hizi. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Tufike hapa insha Allahu taala.